Gawia karatasi za majibu, nikiwagawia karatasi za mtihani, kazi inaanza mara moja. Je, wote mmeshakabidhi vitu pale, simu na kila kitu?
Ndio.
Nitakapoanza kugawa mtihani, kazi inaanza mara moja. Tumeelewana?
Ndio.
Please, sir, I need to go to the toilet.
Yes. Stop writing. Muda umeisha. Simama juu ulete karatasi zangu. Haraka. Good morning everyone. Good morning, sir. Okay. Leo niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuleta majibu ya mtihani mlioyafanya. Kwa kweli nitawataja watu watatu ambao wao ndo wameongoza, na nitaanzia na namba 3. Nitaanzia na namba 3 hatimaye mpaka namba 1. Namba 3 ni Amina Anuari aliyepata maksi 90.
Ah, safi sana. Nimeshinda.
Alioshika nafasi ya pili ni Lukman Abubakar aliyepata maksi 95. Na aliyeongoza kwenye mtihani huu ni Suleiman Abbas aliyepata maksi 98.
Yes, yes, yes! I am super genius!
Sawa sawa. Sasa naombeni tufanye bidii sana kwenye kusoma, tuweze kufanya vyema kwenye mitihani. Sawa? Asante.
Kaangalizia huyo.
Jambo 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 kijana, uwezi una kitu baba. Una kitu.
Nenda zako wewe zako. Genius kwa kuchungulia.
Samahani, naweza kukaa?
Ha?
Naweza kukaa hapa?
Sio kukaa, lala kabisa.
Bibi. Naitwa Jasmine. Tunasoma wote darasa moja.
Nakujua na kuonaga kwa mbali tu. Kumbe ndo una sura nzuri kiasi hiki. Ninja hizi zinaficha mambo mengi mazuri mazuri eh?
Mashallah. Lakini unakumbuka uliwahi kunifokia sana siku moja?
Unajua uliniuzi. Nilikuwa na appointment siku ile, alafu kanimwagia juice. Ah, lakini usijali kitu, yashapita hayo.
Chukua hizi.
Ha? Zote hizo? Za nini? Kuna mtu anataka nikamtia adabu nini? Ambie mimi ndo kazi zangu mjini hapa.
Hapana. Hizi nakupa, nataka unisaidie somo la hisabati. Si unajua nimefeli sana mtihani uliopita. Nimepata 20 chini ya 100.
Kumbe hilo. Ah. Mimi sihitaji pesa zako kwa jambo hilo bwana.
Kumbe utanifundisha bure?
Ah. Nani akufundishe bure? Hapa nipe nikupe. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nitakufundisha hesabu, wewe utanifundisha Qurani. Alif, B, T, F. Unajua mimi sikupita madrasa. Au wewe unaonaje jambo hilo?
Poa. Kumbe ni hilo tu. Ondoa shaka. Mimi naona tutafute siku tupange, tukutane wapi tutafanya hiyo kazi, mambo yaende.
Sawa. Twende kwenye kipindi, tukitoka tupange ratiba tuanze kazi.
Okay, poa, tuanze tu.
Sawa. Bwana ukisikia zali la mentali kaka, ndio hili sasa la kwangu mimi.
Kuna nini tena kamanda?
Unamkumbuka yule nani ustadhi yule aliyenimwagia juisi siku ile pale kantini?
Sazati?
Ah, yule bwana anayevaa ninja mumkumbuki nyie?
Ah, okay. Ndio.
Nishamfahamu huyo.
Nishamsoma.
Sasa mtoto kanifata, kanikatia mkwanja kama 50,000 nimfundishe hesabu.
Ah. Ukisikia kamba ndo hizo. Yule mtoto ustazati kama yule, awache maustazi, akufuate mjukuu wa ibilisi kama wewe, afu eti umfundishe.
Sawa bwana, sikulazimishi, utaona tu mwenyewe.
Afu isitoshe, hilo sio zali, huo msala.
Kivipi?
Ah. Hivi wewe kufaulu kwenyewe kwa Chabo, alafu leo hii eti mchukue mtoto Sazati ufundishe hesabu, uliona wapi kipofu akamwelekeza kipofu mwenzie?
Sikiliza nikwambie kitu wewe. Kuanzia leo hakuna kulala. Nikitoka hapa namtafuta mtaalamu wangu Lukmani, ananishushia vitu. Akinishushia vitu mimi naenda kwa mtoto nateremka tu. Nateremka tu. Nateremka tu.
Ah.
Unamchezea sule utaumia.
Ah.
I am the talk of the town.
Ah, sawa kaka bwana. Mwaka wako huu. Sasa baadaye.
Poa, haina noma.
Alafu shughuli zako unazifanya sio la nini rafiki yangu? Ah. Wewe katika masuala ya kishenzi shenzi ili kwenye madisco Tunakuwa wote. Lakini issue za kufaulu unafanya peke yako. Sasa rafiki yangu huu sera gani?
Ah, bwana wewe unagubu, ushaanza sasa gubu lako bwana. Usinipe lawama bwana. Hapa kila mtu kaja kimpango wake. Ushanifahamu eh? Kila mtu kaja kimpango wake. Ushanifahamu? Mimi mwenyewe nafaulu kwa chabo na vibomu. Sasa wewe usinizingue baadaye bwana.
Au sio?